Sababu Ibrahimu alikuwa mwaminifu, Mungu aliweza kutimiza agano aliyokuwa naye katika maisha yake. Kwanza atampatia mwana. Na tunamuona Ibrahimu akiwa na subira katika kugoja, maana alijua, hakuwa na wasiwasi, sababu alijua maagano aliyekuwa naye na Mungu, na sababu alijua Mungu adanganyi. Kama vile saa zingine sisi tunaangalia tunaona ni kama Mungu hajasema hivyo, ni kama Mungu amedanganya. Ibrahimu alikuwa na ufahamu, alijua jambo ambaye Mungu amesema ni lazima atatimiza, hata kama itachukua muda gani, ni lazima atatimiza. Na agano la Mungu na Ibrahimu alipeleka mpaka kizazi. Tunapoangalia huu mstari, alifanya hata mpaka kwa kizazi chake, kwa sababu Ibrahimu alitembea katika uaminifu, katika kumpendeza Mungu. Asubuhi ya leo ni vyema kutembea kulingana na kumpendeza Mungu, sababu unajua kile Mungu ameongea katika maisha yako. Kila mtu unaposikiliza, hakuna mtu ambaye Mungu haneni naye. Mungu anakunenea. Lakini asubuhi ya leo watu wengi tunakataa kukaa kulingana na mipango ya Mungu. Tunakataa kumgoja. Unaona ni kama amekawia, na unaamua kwenda kwa njia yako, na unapoenda katika njia yako, njia yako inakupeleka katika giza. Asubuhi ya leo ni vyema kuamua kutembea kulingana na agano la Mungu. Na sasa tutaiona katika Agano Jipya ambaye tutaona katika Yohana 1:5 kuanzia mstari wa 11 mpaka 13. First John 5, First John 5:11 to 13. Ni verse ambaye tumeizoea mara nyingi.
Nasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu.
Amen. Na katika agano hili ambaye liko na masharti, agano la masharti, kila upande una majukumu ya kutekeleza. Una majukumu ya kutekeleza. Tunapoangalia Mungu ametuahidi sisi ambaye tunaamini tuko na uzima wa milele. Tumeahidiwa tuko na uzima wa milele. Na kama tuko na uzima wa milele, na watu wengi unapata wanapitia katika mateso, wanapitia katika kufinywa, wanafinywa na ule muovu, sababu wamekosa kuitii neno la Mungu, sababu wamekosa imani. Asubuhi ya leo tunaambiwa kila moja ambaye anaamini katika jina la mwana wa Mungu ana uzima wa milele. Na wewe kama umeamini una uzima wa milele asubuhi ya leo. Kwa hivyo hakuna jambo lolote, hakuna kitu chochote kinastahili kukuweka chini. Kama si magonjwa, si hali ya aina yote, sio kusukumwa. Kusukumwa ndio utasukumwa, lakini unaposukumwa unakumbuka umeahidiwa una uzima wa milele, na katika uzima huu wa milele una majukumu ya kuyafanya. Ni lazima ufanye majukumu yako. Tayari Mungu amekupatia uzima wa milele, tayari umepatiwa. Wewe una kazi ya kuamini, una kazi ya kuamini. Usipoamini haitatendeka. Usipokaa katika imani utafinyiliwa, utasukumwa jinsi nilivyokuwa nikisukumwa, kwa sababu sikuwa nimefahamu, sikuwa ninajua. Hata kama itakuwa hata katika hali ya kifo, nina uzima wa milele.
Kwa hivyo nitasimama imara, sitasimama na uoga, nitaenda nikiwa na ujasiri, hata kama ninapitia asubuhi ya leo, hata kama kuna vita, hata kama kuna magonjwa, hata kama ripoti imetolewa na daktari. Oh, hakikisho nilio nao, nina uzima wa milele. Na kama nina uzima wa milele, sina kitu chochote cha kuogopa. Shetani amekuwa wa kututishia sababu ya kuwa na uoga. Unatishiwa, unaenda unaambiwa uko na kansa, unajikaa kando, unajikunyata, unaanza kusahau umeahidiwa una uzima wa milele. Hata ukiambiwa uko na kansa, hatua yako ya kufanya ni kuchukua imani yako. Inua imani yako. Hata kama umeambiwa unapitia nini, hata mambo inayopitiwa na ndugu yetu mchana wa leo, oh, anapoangalia huyu Yesu, kwa sababu hako na uzima wa milele. Huko na uzima wa milele, dada yangu, usifinywe, usinyang'anywe right yako. Watu wanalia, unahangaika huku na huku, unaenda kuombewa, tunatafuta ati wahubiri tunawasikia na majina. Watu wanatembea, wananunua mafuta, wananunua vifagio, wananunua mifano, wanakuja kuweka kwao kwa nyumba, lakini wamesahau una majukumu ya kufanya. Usipomwamini, hata uweke michongo, ufanye nini, usipoamini neno, utaishi kwa kuteseka. Utakuwa mtu ambaye amefinyiliwa. Wakati watu wanalia kama hali tunapitia katika nchi yetu, ninaamini yoyote anayemwamini Mungu hapitii hali inayopitiwa. Hata kama nitakosa mkate, ninajua neno la Mungu linasema nini. Sitaishi kwa mkate, kwa hivyo sitahuzunika. Nitajitia nguvu, nitamuita yeye aliyoitwa, yeye aliyetenda, yeye aliyotendea Isaka, sababu alikuwa na ahadi na baba yake. Alimbariki hata wakati wa kiangazi, wakati uchumi ni mbaya. Oh, Wakristo tumeamua kusema vile wana dunia wanasema ni kubaya, ni kugumu. Itakuwa kugumu kwako, itakuwa ngumu kama mawe ukikosa imani. Ukikosa imani, wewe mama ambaye uko katika ndoa, unaona ni masaa yote ni mbaya. Wengine wameanza kupatiza waume wao machina. Wakikuyu saa zingine unasikia anasema eno guida irone. Oh. Itabweka na itakuuma. Itabweka na itakuuma. Umepatiwa uzima wa milele. Wewe kazi yako ni kupeleka kwa Mungu. Kazi yako ni kuamini. Hata kama nimepatiwa ni kibaya, lakini Mungu anako na uwezo, sababu anaweza. Hey, hakika. Huyu kijana mnaona hapa anaitwa James. Vile mnamuona hivyo, alikuwa hodari katika vita. Ukiongea kidogo yeye anajua, kama mfano vile aliona huko kwa baba yao. Kidogo mama akiongea anagongwa, anafinywa, hakuna mama ana sauti ya kusema katika boma. Oh, tukasukumwa, lakini nilijua shetani. Wakati niliongea na mama nilijua ni mimi nimekosa siri. Nimepatiwa kazi ili Mungu anitengeneze. Mambo mengine Mungu analeta katika maisha yetu. Haleti ili kwa sababu anakuchukia. Alikuwa anitengeneze. Angenipea mtu maybe yako vizuri, ningesimama mbele yenu leo. Hamungekuwa na mhubiri, hamungesikia hili neno Mungu anataka msikie mchana wa leo, sababu ningekaa katika comfort zone, ningekula nikunywe kama wale wake wengine na nilale na nisahau. Na wewe ambaye umepatiwa mume ambaye uko comfort zone, toka katika hiyo hali, achukua hatua ya kuenda mbele ya Mungu. Wewe ambaye umepatiwa huyo mbaya ambaye ni shujaa katika vita, jua siri, jua siri, jua siri mchana wa leo. Usishinda ukilialia, oh niombe, niombe, niombe. Oh, hata Mungu anataka uongee wewe mwenyewe. Hata Mungu anataka uongee wewe mwenyewe. Ni nini umemwambia kumuhusu? Umepeleka tu kilio, kilio tuliambiwa na mhubiri. Saa zingine tuwe na shukrani. Nilianza kushukuru Mungu, asante kwa sababu ya huu mume ulinipea, asante Mungu. Na tukaona Mungu akitimiza, akikuja mahali hapa na akikubali. Na alikuwa anasema, unajua saa zingine sio kupenda kwetu, ni malezi. Baba yetu Haamini maneno ya kanisa, so anamwambia umeshakaliwa. So wewe utakuwa tu unatembea nyuma ya Mama Beth akisema wewe sasa huna sauti sababu umekaliwa, lakini yeye anajua hajakaliwa. Ni kujua siri. Kuna siri katika Yesu. Yesu anatengeneza ndoa. Midomo yetu wa mama haitatutengenezea ndoa. O wanaume ngumi, nguvu zenu hazitawatengenezea. Lakini kujua siri, kuamini hili neno, kuamini ile Mama Kiaria anasemanga kwa upuzi, kuamini ndio hali iko namna hii. Ndio huyu mtoto ni mgonjwa na sina fedha, anastahili kwenda Kenyatta. Nimeenda pale, oh, umesukuma, unaambiwa bila deposit hakuna matibabu na huna chochote. Kwanza hata uko miguu mitupu, umekimbia, umechukua tu mtoto, umekimbia uko miguu mitupu, na unaenda pale unaambiwa bila 20,000 hakuna kitu yoyote itatendeka. Oh, unaangalia unasema sasa dunia hii nitafanya nini? Nitakimbia wapi? Lakini kwa sababu ya kujua siri, oh, unamwambia Mungu sasa imeitishwa na mimi sina jambo lingine, sina lingine, lakini ninakimbia kwako. Msichana wangu akakuwa amelazwa siku 3 pale Kenyatta akiwa anangoja kufanyiwa operation. Na nilipoenda mahali pale, Mungu anatupeleka mahali pengine ili tuone kuna watu wanateseka. Wakati umekula umeshiba, kumbuka kuna watu wanateseka. Si kawaida kila jambo unaliona katika maisha yako. Msichana wangu akakuwa pale na nikaenda katika hiyo ward, nikapata watu wamepasuliwa, hawawezi kuenda choo, hawawezi hata kukojoa, hawawezi fanya, ila ni mipira. Na nikaenda nikaangalia, msichana wangu anangoja ni pia yeye afanyiwe hivyo. Tukiwa hapo tu tunangoja usiku, sababu nilikuwa namwacha na rauka asubuhi. Akukawa na mama hapo mzee na alikuwa amefanyiwa operation akakufa. Nikapata mtoto wangu ameisha. Sasa anasema mam, hapa tutoke, hata kama naenda kufa wacha niende nikufe. Lakini nakumbuka 20,000 bado sijapata. Nikaongea na yeye neno la imani. Tukaongea, tukasema ndio hatujapata pesa, na sitaki kumuonesha hatujapata. Tashindwa sisi ni wazazi wa aina gani? Hatujipangangi ama ni nini? Ni sasa nikamuonesha sasa, mam, tutangoja kesho nikuje na hiyo pesa ili uweze kufanyiwa upasuaji. Lakini ukufanyiwa hutakuwa kama huyo shosho, utafanyiwa na utapona, sababu tunamwamini Mungu. Wacha niwaambie, usiku wa hiyo siku akasikia kwenda haja, akashindwa sasa juu naenda haja na kumeziba kutakuwa aje. Akaenda tu akang'ang'ana, akang'ang'ana, akasikia kitu imepasuka pa, akapiga nduru, akapiga nduru. Madaktari wakakuja. Kukuja madaktari, Mungu anaweza kukufanya operation. Hakika alikuwa amefunguka njia. Na daktari nikapata sasa ametibiwa na ambiwa mama, hata hiyo 20,000 hamtalipa. Mungu anatenda. Imani inafanya kazi. Imani inafanya kazi, dada yangu. Kaa katika imani. Usizunguke huku huku. Sasa ukitangaza nimeambiwa, ninaambiwa, ninaitishwa, nitafanya nini? Kanisa munichangie. Na tusipokuchangia unatoka katika huduma, unatembea, unazunguka, dada yangu nisaidie, mama yangu nisaidie. Mungu anaweza kukusaidia. Mungu ana jawabu la maisha yako. Anaweza, tukiishi katika imani, katika imani, katika kumwamini. Muamini. Ni jambo lipi hilo ambaye linamshinda Mungu? Ni jambo gani? Tunaulizwa, ni jambo gani lililo gumu mbele ya macho ya Mungu? Anaweza, anaweza dada yangu, ndugu yangu, anaweza. Katika imani Mungu anafanya mambo makubwa. Napenda sana kuongeresha wanarika. Mungu anaweza kukupatia ndoa. Usikimbie kimbie huku na huku ukiharibu hekalu ya Mungu. Usikimbie huku na huku ukikibishana na wasichana wa watu. Mungu katika wakati wake utakapofika, ukiwa na imani, atakutembelea, atakutendea, atakukumbuka, sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Hakika tunateswa, tunateswa katika magonjwa, tunafinyiliwa, tunakosa hata sauti. Sasa unakaa hapo unajihurumia, unaona itakuwaje? Lakini ni shetani anatupita. Nilikuwa nalia, nilikuwa expert kwa kulia.
Kidogo nikikosewa na hata unajua shetani saa zingine. Shetani alikuwa anajua huyu mama nikifinya mtoto atashinda tu akilia akilia. Nikifinya mume nikulia tu. Sasa watu walikuwa wananijua mimi ni mama wa kilio. Saa yote kulia, saa yote kulia, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu amenitengeneza. Kubali kufinyangwa na Mungu. Kubali kuwa na imani. Wacha kufinyiriwa. Ati unasema sijui ni mapepo, sijui unasema nini, sijui ni laana. Ni laana gani? Wewe mwenyewe ndio umejilaani kwa kukosa imani. Chukua hatua imani. Imani inavunja kila nira, inavunja kila nguvu. Hata kama umelaaniwa, ukiwa na imani Mungu atakubariki. Ukiwa mtu wa imani, ukitembea kwa kuamini Mungu, kwa kuomba. Lakini wanadamu tunataka tubarikiwe na uzembe naye. Ukiambiwa watu wakuje kwa maombi asubuhi, utakuja. Wewe utakuja ukiswing tu saa 5. Na mtu mwingine hakulala, kama vile leo hatujalala tukiwa katika mlima. Tujalala, tumelala tukitafuta uso wa Mungu. Na sasa tuko mahali hapa. Wewe ukienda kasafari kadogo kwenu ushago, sasa sitakuja hata kanisa. Na ukuenda hata mambo ya Mungu. Ulienda mikutano ya ushago ambayo imekufunga. Inakufunga, unaambiwa tutachinja, unaambiwa tutaitishwa. Mimi ninaamini Mungu. Nimeona Mungu akitenda. Kuna wakati tulikuwa tunaambiwa tunaitishwa, sijui tunaitishwa nini, sijui tuende tuchinje. Na ni vizuri kuwa na wazazi kama hawa. Sababu wakati wote ninamkimbilia mama, ninamuuliza, sasa nimeambiwa tuende sijui kwa maombi, sasa nimeambiwa tuende tutoe hii. Ananiambia hapana. Imani. Imani inafanya kazi. Wewe unaambiwa kidogo sasa, oh, mila yetu ya Wakamba nimeambiwa tutaenda kutoa, tusipotoa hiyo sasa nitakufa ama mtoto wangu ama uzao wangu. Hakuna. Ukiwa na imani. Ukiwa na imani hakuna jambo lolote itatendeka. Hiyo ni vitisho, sababu Yesu anaweza, ana nguvu, uwezo na mamlaka. Yako ni kuamini, Mungu atakutendea. Atatenda kwa wakati wake. Lakini tumesikia aje? Kuna kazi, kuna majukumu katika agano la uzima wa milele. Kuna majukumu yako kutimiliza kama mwanadamu. Unastahili kukaa katika imani. Unastahili kukaa katika kumpendeza Mungu. Unastahili kukaa katika kumtafuta Mungu. Usikae tu nde. Unaposikia neno inasemwa, hata nikisoma neno mbaya hapa wewe unaitika, he, sababu hausomi neno la Mungu. Jisomee. Ndio sababu tunadanganywa. Wana quote. Anasema he kutoa, he kutoa. Anachukua hiyo neno, anakuja. Wale wameanza na jina W, wakifanya watafanya. Wewe naye unaenda unawekelea karata. Ni wapi umesikia katika Biblia? Ni wapi kumetajwa watu walianza na majina ndio wanabarikiwa? Ni wapi kumetajwa umelaaniwa? Wengine wanaenda wanaambiwa umelaaniwa na nani? Wewe hujalaaniwa. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu na umenunuliwa kwa gharama ya damu ya Yesu. Umekombolewa katika hiyo mambo, katika hiyo mapito. Usikimbie kimbie huku na huku. Amini Mungu. Si uweke, uamini tu Mungu, hata uamini tu uone ni itatendeka ama itatendeka. Wakati kuna itano maombi unakuwa mstari wa kwanza hapa, lakini wengine wamezeeka. Nilikuwa na birthday yangu hapa na nikaangalia, nilikuwa naulizwa miaka, lakini nikiangalia miaka ninaogopa kusema, sababu kuna wengine hapa ni wazee kuniliko na ni watoto, sababu wamefinywa, wamesukumwa na shetani, wamepatia shetani nafasi, wamekosa kuliamini neno la Mungu. Tunaangalia dadi, hata kama anaonekana ni mzee, bado uso unang'ara kwa sababu ako na imani. Na wewe umekujana, umezeeka, umezeeka kwa sababu ya kukosa imani. Chukua hatua. Chukua hatua ya kuamini. Chukua hatua ya kuamini, kwa sababu tayari umepatiwa nafasi. Tayari umepatiwa. Wale wote wanaliamini jina la mwana wa Mungu wana uzima wa milele. Kazi yako ni kidogo sana. By the way, kazi yetu ni kidogo sana ambaye tumeambiwa hapa tufanye. Kuamini tu peke yake. Na yeye amefanya kazi kubwa, gharama kubwa, hata kiasi akamtoa mwana wake, akampeana kwa sababu yako. Wewe ungepeana wako? Haungepeana. Lakini yeye alienda mpaka gharama. Lakini wewe Umekosa tu kuamini. Tuwe na imani. Tuwe na imani. Mchana wa leo tunaambiwa tuwe na imani, sababu katika imani mambo makubwa itatendeka katika maisha yetu. Na tuombe. Tuwe watu wa kuomba. Katika my brother utanisomea katika Mathayo 7:7.
Mathayo 7:7. Nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Amen. Ni lazima uombe. Ni lazima umuombe. Ni lazima umpelekee hoja zako. Usinyamaze tu pale unafinyiliwa. Usinyamaze tu pale unasukumwa. Unaona kama sasa dunia imefika mwisho. Sasa mimi nimeambiwa hivi. Sasa sijui nifanye nini. Sasa vizuri nijifungie tu, vizuri nikose tu, nikae hapa. Vizuri nisisonge hata nisihusike, sababu kila mtu. Na wakati uko na shida, unaonanga kila mtu anaona. Ukitembea unaona tu kila mtu anaona, na hata watu wakuoni. Shetani anakutangazia uoga. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, tumeambiwa ombeni nanyi mtapata. Usipoomba utapata aje? Usipotafuta, tafuta. Mtafute Mungu kwa njia zote. Mtafute. Kukitangazwa maombi kidogo, unakuwa we ni laini ya mbele. Lakini wanadamu tunajipenda sana. Wewe unataka kukaa hapo ulale, ulale usiku mzima, ulale, ukunywe, ushibe. Lakini Mungu akubariki. Utangoja na utangoja na utaona kama Mungu hafanyi kazi, lakini Mungu anafanya kazi. Wale wanaomba, wale wanatafuta. Unatafuta hata katika mahali hapo. Lipa fare. Unalipa fare kwenda mambo ya bure bure. Unalipa fare kuendea waganga. Unalipa fare kupeleka sijui kuku, sijui kupeleka nini. Lakini huwezi lipa fare uende katika maombi. Unaona ni hasara. Lipa fare. Tuliona ushuhuda hapa ya ndugu yetu. Lakini mahali pale hakika kuna nguvu. Ninakumbuka wakati Pastor Susan aliniambia, sasa wewe, uoga ilikuwa imeniingia, nitasema nini? Ninaongeanga maneno mengi, lakini hapa si mahali pa kuchezea. Nikamwambia, oh, wacha nijitayarishe. Nikakuwa nimekaa uoga, uoga, uoga. Nikasema, nikasikia Pastor Mwangi naye akatumiwa na Mungu, tukiwa tunapanga panga tutaenda maombi after tumetoka mission ama tuende before. Mungu akamtumia. Nikasukumwa ndio pale kazini nikakosa nafasi, lakini siku ya jana nikapata nafasi. Nikaenda. Kufika mahali pale, nikasikia sasa niko na ujasiri. Nikasikia Mungu amenitia nguvu. Nikasikia Mungu amekatakata minyororo ya uoga, sababu shetani hataki tupeleke neno la Mungu. Shetani anatuzuia, anakuweka uoga, sababu anajua kile Mungu ametia ndani yako. Na nikapata kusimama na nikasema sasa iweje iweje, sitalala, nitalala nikiomba. My sister akanihurumia Karo, akaniambia, Margaret, pumzika kidogo. Nikamwambia sitapumzika, hata kama nitafaint nikiwa kwa hiyo madhabahu, nitalala katika maombi. Na hakika nikalala katika maombi, na ninaamini ninapofika mwisho, Mungu kuna jambo anatenda. Mungu kuna kitu atatenda mahali hapa. Mungu kuna moyo atabadilisha mahali hapa. Sababu ninamuamini. Sababu nina imani na yeye atatenda jambo. Na tukiwa na imani, Mungu anatenda. Wale waliyetembea na imani, tunaona akina Danieli waliyekuwa na imani, tunamuona Ibrahimu, tunaona Hana. Walikuwa watu wako na imani na walitafuta Mungu. Wewe unamtafuta tu siku mbili unasema, au Mungu nimemuomba lakini hakuji, ni kama ajibu haya maombi. Mungu anajibu maombi. Una majukumu ya kufanya dada yangu.
Kitu ambaye hujafanya ni vizuri kufanya, ni vizuri kuamini, ni vizuri kukaa katika njia za Mungu. Mungu hana nafasi mahali kuna dhambi. Unaendelea kutenda dhambi, unaendelea kuishi maisha ya sura mbili. Tunaposoma katika klasi yetu tumeona kuna watu mara mbili. Kuna mtu ambaye alikataa kuamkia katika kiti cha moyo wake. Yeye amekalia hapo, anaamini, lakini amekalia hapo, yeye ndiye anajitawala. Sijui kama Mungu anafunga macho saa zile unafanya hivyo, alafu saa ile umekuja hapa unasifu, unaomba, Mungu anakuwemo. Usijidanganye my sister, usijidanganye ndugu yangu. Kama wewe uko pale, kama ni mama, napenda kuongea kuhusu wamama sababu ni mambo nimepitia, najua. Wewe kazi yako ni kumtesa mume wako. Na ukigongwa kidogo wewe unajua siku hizi wamama wanatetewa sana, hata serikali inawatetea. Hata ukienda unajua uko na mahali pa kupeleka, lakini wewe unatesa kijana wa wenyewe. Ulipatiwa Bwana Mungu akakubariki, ukaomba ukweli. Wengine haukuomba, maybe ulienda tu njia yenyewe, lakini umepatiwa. Kuna wengi wanaomba, kuna wengi wanataka mtu kama huyo, lakini wewe umekosa kuchukua majukumu yako kama mama. Sababu kama mama una majukumu ya kufanya katika nyumba yako ili iweze kusimama. Hautakuwa mama unawekelea kibeti, unazunguka wa mama wakizunguka, hata hujui nini inaendelea kwako. Alafu ungoje ukiulizwa kidogo wewe unaweka kiburi. Alafu ungoje mambo ikuwe sawa kwako. Haitakuwa sawa. Utateswa. Utateswa. Sababu ni lazima uchukue majukumu. Ni lazima uchukue hatua. Hatua ya kuomba, hatua ya kuamini, hatua ya kukaa na njia inayostahili. Sababu kama mama ambaye ameokoka, unajua njia ambazo unakaa. Mpende mume wako. Mtii. Mama alikuwa ananiambia kila saa, tii mume wako, hata kama ni mbaya aje mtii. Nashindwa, mama unaniambia nini? Wewe unajua huyu mtu. Lakini nilipojua hiyo siri ya kutii, mambo ikawa rahisi. Sijiongelei sasa, sijitetei, sababu Mungu ananitetea. Kaa na njia inayostahili, tembea kwa njia yako. Na sasa ita Mungu, na Mungu ataingilia na atatengeneza njia. Wewe ambaye maybe umepatiwa pahali, unafanya kazi mahali, umeaminiwa kweli, lakini wewe unafanya mambo yako. Wakati huonekani, unafanya kazi zako, unapora, unafanya nini na unakuja hapa. Unajua pahali tunafanya kazi, wamejua tumeokoka na tumepatiwa nafasi kama watu wa Redeemed, wametuamini na tumepatiwa nafasi watu kadhaa tunafanya mahali pale. Lakini matendo yetu mema, sababu wanajua tumefunzwa. Sababu kuna makanisa watu wanatoka anasema ameokoka, lakini akienda mahali pale akipata tu nafasi hivi anafanya mambo isiyostahili. Kwa hivyo Mungu ametufungulia mlango na ametupa mahali pale pa kufanya ili tukapate mkate wa kila siku. Lakini lazima tukue waaminifu. Ni lazima tuchukue hatua ya kuwa waaminifu. Na katika kuamini Mungu tumeona favor mingi ikitendeka. Na Brown na Peter ni mashahidi wangu. Tunapoenda pahali pale tunapata kibali. Tumepata kibali sababu sisi ni watoto wa Mungu na tumetumwa na mtumishi wangu Mungu ambaye ametufunza uaminifu. Ametufunza uaminifu. Ametufunza vile tutakaa pale nje. Na tumekuwa mfano mwema. Hakika hata huyo akikuja hapa atajua kuna watu wametoka kanisa ambaye iko na watu waaminifu, na tunamshukuru Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo kile ningependa kusisitizia ni tuchukue hatua ya kuamini. Kuamini. Kumwamini huyu Mungu. Tunapoomba, wewe unaomba unakufa moyo. Kwani Mungu ni muongo? Kuna wakati umesikia Mungu amedanganya, wewe unakufa moyo, unakufa, unawacha, unaona sasa hata sitaweza tena sababu ni uzembe. Amka. Amka. Wakati tulienda katika darasa, tulifunzwa jinsi ya mpangilio wa maombi. Na nikachukua hatua ya imani, sababu ni vizuri tunapofunzwa, hata vile tunafunzwa na mwalimu wetu hapa asubuhi, tukichukulia na tuchukue hatua, hakika inafanya kazi. Na nikaamua sasa nitakuwa naamka. Na mara ya kwanza nilikuwa nateseka juu nikifika pale kazini nasikia tu hata usingizi, nasikia tu nimelemewa. Lakini katika kuendelea Kuamka katika maombi ya saa 9 hakika imenisaidia. Hakika unaamka unanenea siku yako. Hata kama shetani alikuwa amekuandalia mangapi, unainenea, unanena kuhusu watoto wako, unanena kuhusu kazi, unanena kuhusu mambo yako. Asubuhi unajipanga. Mungu anataka ujipange. Wewe unaamka tu umeamshwa, hata ushukuru, hata ufanyi lolote, unakimbia huku na huku, alafu baadaye ukikuja unakuwa mtu ambaye amechoka, umepigwa, umeweza, umesukumwa na umekufa moyo. Sababu haunenei siku yako. Kuna nguvu katika kunena. Nenea siku yako. Unapoanza siku inenee. Inenee. Na ninashukuru viongozi. Tufunze pia hawa wengine. Hiyo maombi tunaomba, nimeona ikifanya kazi. Tunanenewa baraka. Na hakika hizo baraka tunaambanana, tunapeleka mahali tunafanya kazi. Unapata duka yako inapata favor. Unaota wengine wanataka kuuliza unafanya aje? Hakuna, ni baraka. Kwa sababu tumetumwa na baraka. Wewe umelala hapo, umeamka, vita vyote usiku ulikuwa umelala, ulikuwa umenyongwa, ulikuwa umefanywa nini, ulikuwa umevamiwa, unaamka na hiyo roho, unaenda kwako kazini, unangoja, unanyongwa kabisa. Kazi inakauka. Hakuna kitu chochote inatoka. Kwa sababu gani? Hujatengeneza siku yako. Tengeza siku yako. Omba, na ukiomba utapewa. Hakuna mtu ameomba Mungu akakosa. Sababu mimi ni mshuhuda. Nilimuomba kazi, nikizunguka hii kahawa nikifuafua. We mama ambaye unajifuafua, usijidharau. Kusoma ni mzuri, lakini hata kama hujasoma, Mungu anaweza kukutendea. Mimi kazi ambaye ninafanya, sifanyi sababu nimesoma. Mungu aliniaminia na nikaamini mtumishi wa Mungu. Asante sana Apostle, kwa sababu ya kutufanya tuwe watu wana ujasiri. Saa zingine nilikuwa na huyo mama amenipeleka hapo, ananiachia, ananiambia fanya hesabu. Ninakosea sababu gani? Kwa sasa nitaweza kweli? Mimi sikusoma kuunganisha, sikusoma kubalance. Sasa umenipea kazi gani? Ukweli unanitesa. Na nilikuwa narudi nyumbani nikiwa nimechoka, hata moyo ninakuwa na hasira, hata watoto wakiniongelesha nimechoka. Lakini wakati niliamini wewe Mungu ndio ulifungua huu mlango na una uwezo wa kunifunza, akanifunza kubalance. Inasomewa na pesa mingi wale wamesoma, si ndio? Hey, lakini mimi nimepewa bure. Bure kwa sababu ya imani. Usijidharau. Usijidharau unapotembea katika nyumba za watu, unafua ukilialia. Jua Mungu anakuona na anakusikia, na ukimuomba atakutendea. Atafungua mlango. Atafungua mlango, my sister. Lakini ni lazima ufanye kazi iliyo yako. Nilikuwa natembea tu, nikiwa tu nilikuwa nimeokoka, lakini sikujua siri. Siri ya imani, siri ya kuomba. Hakika sina hasara sasa. Sina hasara katika kuomba. Sina hasara katika kuamini. Na nitaamini aje nisiposoma na nisipoomba na nisipomtafuta Roho Mtakatifu? Sababu Roho Mtakatifu ndiyo mwalimu, ananifunza. Nyambura, hii changamoto imekuja, utaenda na njia hii. Ananiambia sasa hii utapita hii. Saa ingine unapata umeambiwa, umeitwa nyumbani, umeambiwa kikitu, umeambiwa kuna vita, sijui mnataka mkuje nyumbani mrudi pamoja, sijui ni. Nikienda mahali pale, mimi yangu kufanya kubwa ni kuingia kwa nyumba. Ninakumbuka wakati mmoja kulikuwa na vita. Boma yetu iko na wamama wawili. Na katika mahali kuna wamama wawili, mnajua vita ni mingi. Na mimi ninaomba, ninawaombea, ninaomba. Baba mpaka siku moja anaona tu hiyo hali, baba yetu akamwambia, hii maombi yako inafanyanga kazi. Nikamwambia itafanya. Na leo anaamini, sababu akiangalia kijana wake aliyemlea akashindwa na yeye, na Mungu amemtengeneza. Mungu amemtengeneza, sababu Mungu anafanya kazi. Tukiamini na utafute Mungu, umtafute kwa ukweli, si ile maombi ya chakula. Ati sasa asante Mungu umenipatia chakula, asante Mungu. Hapana, tafuta Mungu katika masaa, mtafute. Hata unaweza kujitenga, tafuta Mungu, jifungie, hata kama ni kwako nyumba, jifungie, tafuta Mungu, muombe, sababu Maombi ya mtu ambaye anaamini Mungu anaitii. Sababu nimeona akitii yangu. Amefanya mambo makubwa, nimepata favor pale. Wanajua baba yangu hata kama kabisa hajapokea, anaamini. Anasema Mama Bethi tuombe. Hawa hiyo nyumba wanasema tuombe. Walikuwa wanajua kukutana sherehe ni tukunywe, tulewe, tufanye mambo mengine, tuongee mambo mabaya. Lakini wanasema kwanza tuanze na mtumishi, mtumishi atuombe, alafu hayo mengine yetu tutafanya baadaye. Sababu kuna kitu. Kuna kitu. Mungu amekuweka alama. Wewe ndio umekosa kutumia nafasi sababu unasukumwa, jamii yenu inateseka na wewe unamjua na Mungu. Jamii yenu inapitia vita, inapitia kuteswa. Unasema sijui nini inawatesa, sijui ni warogi. Umewekwa karibu na neighbor na warogi, unasema wanatesa jamii yenu, wanawaangamiza, wanawamaliza. Ni wewe hujajua siri. Uliye naye ni mkuu kuliko hao. Yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni mkuu kuliko hata hao waganga, ni yeye amewaumba. Akisema anamchukua, anamchukua. Hana nguvu, ni wewe tu anatishia hapo, na wewe umeamua kukaa na baridi. Mungu hapendi watu wako na baridi. Anasema tuwe na ujasiri. Aliambia Musa, uwe na ujasiri, uwe hodari, usiogope. Wewe unaogopa tu, unatishiwa, unahama. Nitahama hapo sababu huyo mama nilisikia ni mchawi. Simama. Simama katika imani. Simama katika imani na Mungu atakutendea. Mungu atanyamazisha maadui yako. Mungu atanyamazisha wanayekutesa, sababu maadui wako ni maadui wa Mungu. Wakati niligundua hivyo, ati wale ambaye ni maadui wangu ni maadui wa Mungu, nikujua siri, nikakaa maisha ya free. Sasa nakaa free. Sababu gani? Ninajua ati Yesu akiwa mbele, hiyo gari iko sawa. Hiyo gari yangu iko sawa. Na mnaona iko sawa. Unajua kuna wakati nilikuwa nimenenepa sababu nilikuwa nakula lunch jioni, nikikosa unless hakuna. Mzee wangu hata ananiulizaga, Nyambura ni wewe una fast? Nilikuwa na bomoa kweli kweli ugali. Nakula na shiba. Hata ukisema maneno ya kufast, ai hiyo siwezi toboa unless ni miss kachai. Lakini leo, hey, hata Pastor Mwangi akisema siku 4 tunaenda. Siku 4 tunaenda. Sababu Mungu alimaliza hiyo ulafi. Ulafi mwingine ni wa shetani, kuzuia baraka zako. Wewe umezuiwa baraka, unakula unararua kila kitu. Watu wanajua ukiwa hapo, walikuwa wanajua Nyambura akiwa hapo nyama ikue. Na chapo. Nitaweza rarua 10 hata. Lakini wakati nilijua siri ya kufunga, maombi ya kufunga yana nguvu. Ukiwa katika maombi ya kufunga, Mungu anajibu maombi. Wewe, hiyo jambo umeona ngumu kwako, hiyo mambo umeona itendeki katika maisha yako. Nilikuwa hapa nikiwaambia juzi, nimekuwa na hali ya msichana wangu, na tunajua hawa watoto wanajiita hiyo jina, namwambianga mimi sitakuita hiyo, hiyo wanajiita ati Gen Z. Wanaweza kukusukuma ati sasa mam, imefika wakati wa college, kwani nyinyi na dadi hamkujipanga? Sasa ona wengine wanasoma, wengine wanampigia simu, wanamsukuma. Mimi nimeenda wapi? Mimi nimeenda, mimi niko hapo. Huyu mzazi wangu kwani akoje? Lakini nikamwambia tutaamini Mungu. Mimi sina kitu. Sina kitu. Lakini tutaamini. Na yeye anajua. Sababu kusoma kwake, kusoma kwa watoto wangu. Wewe amini Mungu. Amini Mungu. Mtoto ameitwa secondary. Anaambiwa anataka aende Othaya. Na hata fare ya Othaya hauna. Sababu ile kitu saa ingine unapata ni kidogo, unagawa inakosa kubaki ya mabakisho yake. Unajaribu, lakini majukumu inakuwa mengi. Ameitwa Othaya, hauna pesa, hauna nini, na nafasi imepatikana, barua imekuja. Unaenda kuripoti. Unaenda unapatiwa na ujasiri mwingi sana. Unapewa hiyo fomu, unaambiwa inatakikana. Unaangalia hivi giza inaingia kwa macho, hii yote itatoka wapi? Mpaka mzee wangu akapatwa na uoga, akasema ataenda tu hapa juu kwa Ng'ethe na hata atasoma tu. Nikamwambia hapana, mimi nina imani, mimi ni mama wa imani, ninaamini Mungu atafungua huo mlango, na hiyo date ametuambia turipoti, tutaripoti, na atakuwa na kila kitu.
Na hakika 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 katika siku ya kuripoti tulitembea na kila kitu. Wewe ambaye unajiriria ati imani chini, ameitwa sasa, mimi sasa nitafanya nini? Enda katika magoti. Unaambiwa omba. Omba. Ombeni na mtape. Nani amesema haya maneno? Ni mwanadamu mwenzako? Ni Mungu aliyekuumba. Ni Mungu ambaye ako na uwezo. Nikamuomba akafungua. Nikaamini. Tena kuna kuamini, si kuomba na ukae hapo. Kuna kufanyia kazi. Kuomba na kuamini. Nikaamini. Siku hiyo nikaenda vizuri, tumebeba sanduku na iko na kila kitu. Kiatu tu moja ndio ilikuwa imekosa. Wakaenda tukafanyiwa check, tukachekiwa, tukaambiwa kiatu anatakiwa kuwa na mbili. Nikafukuzwa, nikaambiwa muache hapo, enda ukatafute. Nikatoka, nikasema sasa naenda kutafuta wapi? Naenda kutafuta wapi? Nikatembea, nikatembea, nikasema wacha kwanza pressure itulie. Kwa sababu saa hiyo ako na pressure, si anacheki wale wengine. Nikasema wacha pressure itulie, wacha mimi nikae hapo, wacha niongee na huyo ambaye najua atanipea na nitaleta. Nikamwenda, nikamkuta. Kaniambia, mama umeleta kiatu? Nikamwambia hapana, sijapata bado sababu nimetoka Nairobi na sasa hapa hata sina mtu wa kukopa, pigia bwana yako akutumie pesa. Nikamwambia hata hapatikani na simu. Sasa nitafanya nini? Nitarudi na mtoto juu ya kiatu? Sawa, nimekupatia hii wiki. Next week kiatu ikapatikana. Imani inafanya kazi. Tuamini Mungu. Tuamini Mungu. Amini Mungu. Amini Mungu mchana wa leo. Ni jambo gani hiyo ambayo inakutesa? Ni lipi hilo ambaye limekufinya mchana wa leo? Mkabidhi kwa Mungu. Na wakati saa zingine watumishi wa Mungu wanasimama. Hawa watumishi wanatumiwa na Mungu. Sababu sio mchezo kusimama hapa. Nilikuwa nafikiri ni mchezo. Hakuna kukula. Hakuna nimelala usiku mpaka nilikuwa nasikia magoti inaniuma. Naambia Mungu, nitanena nini? Nitaenda hapo nianze kuchanganyikiwa. Sababu unaweza changanyikiwa. Si wakati mmoja hapo alituambia, alisimama akapatiwa, akaanza sasa nilikuwa nasema itafanyika hivyo. Nikaenda katika maombi. Na hakika Mungu anatenda jambo. Ukiitwa mahali hapa, wakati ukipeanwa kama wewe ni mgonjwa, usifungwe pale kwa kiti. Mimi nimekuwa wakati mwingine nikikimbia kimbia, hata mlikuwa mmenizoea. Mashida chungu nzima kukimbia saa yote, kukiitanwa mimi hapo, mimi hapo. Lakini leo nimesimama. Ukiitanwa usikose kuja. Sababu saa zingine inategemea imani. Imani yangu ilikuwa watumishi wa Mungu wakiniwekelea mkono, mimi niko salama. Na ni watumishi ninaamini. Si hao watumishi wako kule, mtu ameenda kufanya usharati, amefanya mambo yake, anakuja kuwekelea, badala upone, unapatwa na mapepo. Hapa ninaamini. Kwa sababu Mungu amenitengeneza nikiwa mahali hapa. Kama neno lingekuwa linapeanwa ambaye si neno, singekuwa hivi nilivyo. Vile nimewaambia, niko jinsi nilivyo kwa sababu ya neno ya Mungu ambaye imepeanwa katika madhabahu haya. Nilikuja wakati nilijoin hii huduma. Mama alikuwa ananiona tu, lakini mimi nilikuwa nashiriki kwa wengine ambao ni wapotevu wa kupoteza watu. Tulikuwa na yeye pale kahawa. Baba anamjua. Akatupoteza, akatuibia. Tunaambiwa toa sasa, tunanunua hii plot, tukatoa kweli. Baadaye tukaona anajenga kwake. Kuuliza hakuna mtu wa kuuliza, huna ruhusa ya kuuliza mtumishi. Lakini Mungu alimporomosha. Sababu gani? Alipoteza watu wa Mungu. Baba amebarikiwa. Sababu mimi ninajua tumekuwa na huyo pastor, tukakuwa na wengine wamefanya mambo mengi, lakini baba yetu sijasikia siku moja ameshtakiwa mambo amefanya. Wengine wanapora serikali na ni watumishi wa Mungu. Wengine wanafanya, wanaibia washirika wao, wanafanya mambo ya usharati katika washirika wao. Wasichana wanakuja, wasichana wanataka kufunzwa, mtu anaamua kuwatumia na njia mbaya. Tumewasikia, tumewaona. Wengine wameendea nguvu za uganga na uchawi, wanakuja wanakunenea, badala usaidike unafinyika na pesa yako yote unapeleka tu. We hutakaa na kitu kwa mfuko, Kazi yako ni kupeleka. Tumtolee Mungu mahali hapa. Katika madhabahu haya kuna baraka. Maana tumeona tukibarikiwa. Anatutoa chini. Alinitoa chini. Nilikuwa na kiatu moja. Kanguo kama haka singeweza. 2500. Tutakula nini? Na kufua ni 200. Kufua ni 200. Tutakula nini? Mzee ni wa mjei pale ni 150. 300 kuipangia kweli itaweza? Singeweza. Leo ninavaa. Niko na mingi hata napeana sababu ya imani. Wacha tuwe watu wa kutembea na imani. Tumebarikiwa na watumishi. Nilikuwa nataka kuwaeleza tumebarikiwa mahali hapa na watumishi ambayo wanajitoa. Mtu anakosa hata usingizi. Amechoka ndio kama wewe umechoka, lakini anakosa usingizi sababu anakulilia. Anakulilia, anakuitishia baraka. Sasa kitu imebakia si ni wewe kufungua mdomo wako kujiitishia wewe mwenyewe. Jiitishie. Nena na Mungu. Umepewa, umefunguliwa mlango. Wewe ndio umeufunga. Mungu amekupatia ruhusa ya kuongea na yeye wewe mwenyewe. Na ninashukuru kwa sababu ya watumishi mahali hapa wanatufunza neno na sisi tunafanyia kazi. Wewe ambaye umekaa katika hali hiyo tangu ulihusika pamoja na sisi, unatembea tu hivyo kulemewa, wewe umekataa kufanyisha neno kazi. Fanyisha neno la Mungu kazi. Fanyisha neno la Mungu kazi. Amini, amini neno la Mungu. Vile tunasema mahali hapa ni ukweli tunasema. Sababu nakumbuka nilikuwa nakaa hapa chini nyumba ya mabati. Hata hii nilikuwa tu na kameza na pahali pa kulala. Lakini katika imani leo nakaa kahawa. Leo nakaa kahawa. Unajua kahawa kuna ka klasi kingine. Ndio twende sukari na huko kwingine tunapelekwa na Mungu. Na tunaenda very soon. Very soon tunaenda huko kwingine. Very soon tunasonga kwa sababu tuko na imani. Usifinyiriwe pale kwa karumu kamoja sababu ya kukaa tu hapo kukosa imani. Tembea katika imani. Sababu nilikaa kwa moja, nikakaa kwa rumu mbili, nikakaa kwa rumu hiyo ingine, na leo nakaa mahali nakaa. Kwa sababu gani? Kutembea kwa imani. Na si ati hakuna vita, vita ziko. Vita iko. Na nikagundua siri, Mungu analeta mambo katika wale anapenda. Wewe ambaye unaona unapita tu uko sawa, jiulize swali. Anza kujiuliza maswali. Wewe unapita, Mungu anakutengeneza, anakufinyanga, anakutengeneza na anataka utoke kitu bora. Anajua bado anafanya kazi, sababu bado anafanya kazi katika maisha yangu. Mimi ninaamini siku moja nitasimama hata katika nchi ya nje nikipeana neno vile nitaipeana, Mungu anajua, atanifunza. Nikienda kwa wazungu nitaongea kizungu, sababu ninajua ana uwezo. Nimeona ambao wanatoa ushuhuda, hakuwa anajua, lakini wakati alichukua microphone na kufungua kitabu anapeleka. Kwa sababu gani? Imani. Imani inaondoa milima. Imani inaondoa milima. Hiyo mlima iko katika maisha yako. Sarenda kwa Mungu mchana wa leo. Wacheni tusimame. Sarenda kwa Mungu. Sarenda kwa Mungu. Hiyo mlima unaona imekulemea, hako na uwezo wa kung'oa huo mlima katika maisha yako utakapoamua kumwamini. Hakika tumepatiwa uzima wa milele, na ni wale wanaomwamini mwana wa Mungu. Usiamini jambo lingine lolote. Amini mwana wa Mungu. Amini Yesu. Amini Yesu anaweza. Yeye anaponya, yeye anainua, yeye anaregesha, yeye anakomboa tukimwamini. Asante Bwana. Baba, tunakuamini asubuhi ya leo. Tunaomba Mfalme, tuongeze imani. Ongeza imani katika maisha yetu Bwana. Tuongeze imani Baba, ili tukakuamini Jehova. Na tukishakuamini Bwana, utatenda makubwa katika maisha yetu Bwana. Utatubadilishia maisha Baba. Utatubadilishia maisha Baba. Jinsi ulivyoaminiwa Bwana. Tulimuona Ibrahimu Baba, alikuamini. Alikuamini Jehova. Na Baba uliweza kumbariki Baba. Uliweza kumbariki Baba. Uliweza kumtenda makubwa Bwana.
Hata wakati tunapita katika moto, Bwana Baba, tusaidie, tusaidie, tusaidie tukawe na imani, tusaidie tukakuamini Baba, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe unatenda, wewe unatenda, wewe unaokoa, wewe unarejesha, wewe unadumisha, wewe unapeana. Oh, ni jambo gani iliyo ngumu mbele zako? Ni jambo gani usioliweza Bwana? Baba, unaweza. Kama ni ndoa unaweza. Oh, kama ni ndoa unaweza.
Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Huenda unaweza kuwa uko mahali pale na uko mgonjwa mchana wa leo. Kuna nguvu za uponyaji. Kuna nguvu za uponyaji. Yesu anakuita. Chukua hatua ya imani. Usiogope. Chukua hatua ya imani na utawekwa huru. Unaweza kuwa umesukuma katika ndoa yako. Yesu anaweka huru. Kama vile alinitendea, kama vile alimponya mtoto wangu, ana uwezo. Kunaweza kuwa umetangaziwa ripoti ya aina yote, lakini mchana wa leo, sababu umeambiwa uko na uzima wa milele, jukumu lako ni kuamini, kumwamini Mungu. Chukua hatua ya imani. Kama tuko na mtu wa aina hiyo, kama tuko na mtu wa aina hiyo, kama kuna mtu ambaye amesukumwa, maybe umesukumwa kazini, maybe umefika mwisho, maybe umekata tamaa. Tunapoangalia uchumi vile inaenda, ukiangalia na mtazamo wa mwanadamu umeshindwa. Yesu anaweza. Yesu ako mahali hapa ili akashughulikie hiyo hitaji yako. Yesu ako hapa. Chukua hatua ya imani, ukuje tu hapa mbele na tuamini pamoja, na tunajua Yesu atafanya, atatenda, na utatembea kwa imani na utakuwa huru. Minyororo yote tuliambiwa imekatika. Mungu akamtumia mtumishi wake akanena, akasema minyororo, tunapompa Mungu sifa, minyororo yote inakatika. Inakatika mchana wa leo. Minyororo yote imetufunga inakatika. Hata mapepo yakasikie tuna uzima wa milele. Hata tusukuma tena, hata tuzuie tukapeleka injili, maana tuna uzima wa milele. Tumehakikishiwa na tuna imani ya aliyenena nasi mchana wa leo. Kama unasikia unahitaji kama hilo, unaweza tokea. Kama hakuna, ili ukawe na uzima wa milele, unahitaji kumwamini Mungu. Unahitaji kumwamini Mungu. Kama unataka kuokoka, kama unataka kumpokea Kristo, maana kama una Yesu utazidi kuteswa. Tuliteswa kweli kweli, maroho ya maskini ikatuandama, ikatufinyiria, ikatusukuma, ikatuambia ulizaliwa katika umaskini na utakaa katika umaskini. Lakini wakati tulijua siri, wakati tulijua siri, oh, tukamwamini, leo tunaweza tembea. Leo tunaweza tembea, maana ametutoa katika viwango cha chini akatufanya wafalme. Sisi ni wafalme sababu tuna imani, na kama vile baba yetu ako na imani, na imani hiyo ameweka ndani yetu, anaamini. Tulikuja mahali hapa kwa imani, tulitoka mahali tulikuwa kwa kurenti kwa imani, akatuambia kwa imani, na tukafuata hiyo imani na tumeona, na kwa imani Watumishi wa Mungu, msonge mbele, muwekelee hawa watu mikono ili Mungu anafanya jambo. Mungu anafanya jambo katika mchana wa leo. Mungu anakatakata minyororo. Mungu anafungua. Usikae mahali pale na unateseka. Usirudi na shida yako. Umeingia katika kisima cha maji ya uzima. Mchana wa leo kubali kunywa maji ya uzima ili ukatoke ukiwa na nguvu, ili ukatoke ukiwa na nguvu. Oh, Bwana. Oh, Baba unasikia. Oh, Baba unasikia kilio Baba. Unasikia kilio Baba. Unasikia kilio cha watoto wako Bwana. Hakika wamekubali, wameteswa. Hakika wamefungwa. Wengine ni magonjwa Bwana. Oh, wengine wanapitia mashida. Oh, wamepigwa. Wamepigwa. Wamekandamizwa Baba. Baba, tunakatakata minyororo yote Baba. Katakata minyororo ya magonjwa. Katakata minyororo ya laana Baba. Katakata minyororo. Una uwezo Baba. Unaweza Jehova. Unaweza Bwana. Unasema tuwe na imani Baba. Tuna imani na wewe Baba. Watendee Baba. Wakumbuke Mfalme. Wakumbuke Baba. Watatoka jinsi walivyoingia Baba. Oh Jehova, nena nao Baba. Wanenee Baba. Watie nguvu. Angamiza kila roho inayowasukuma Bwana, inayowasukuma mchana wa leo Baba. Waweke huru Baba, waweke huru, waweke huru, wafungue Baba, waponye, wainue, watetee, wape imani, wape imani Baba, wakakuamini wewe unatenda, wewe unaweza. Baba, unakatakata minyororo, minyororo Bwana, minyororo Baba, tunakatakata Baba. Tuko huru Baba, umetuweka huru, umewaweka huru Baba, umewaweka huru, umewaweka huru, muko huru, muko huru. Tembea ukiwa huru, tembea na imani, tembea na imani, tembea na imani, tembea na imani. Yeye ni mponyaji, yeye ni mponyaji, yeye anafufua. Hakuna hali, hakuna hali asiyoiweza. Anaweza, anaweza shida zako, anaweza, ana nguvu, ana nguvu na uweza. Asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Baba, tunakupa sifa, tunasema ni asante, asante Roho Mtakatifu kwa kukubali kuhudumu pamoja nasi. Hakika hawa wamewekwa huru, hakika wako huru, hata wale wengine hawako pamoja nasi. Baba, tunasimama na ndugu Andrew Bwana pamoja na Rachel Bwana. Baba, weka imani Bwana, weka imani Jehova, wape imani wakasimame wakajue Baba unaweza, unaweza Jehova, unaweza Baba. Washike mkono, watulize Baba, wapanguze machozi, maana wewe unaweza. Unalipa Bwana jinsi ulivyomlipa Ayubu, alipoteza kila kitu na hata na watoto, lakini ulikuja ukamlipa. Baba, unawalipa, unawalipa, unawapa, unawapea, unawapea, wape nguvu. Simama nao, ni watumishi wako Bwana, ni watumishi wako, watetee, simama nao. Oh, katakata kila minyororo katika maisha yao Bwana. Tunakuamini Baba, tuna imani na wewe Baba. Asante Yesu, asante Baba yetu, asante kwa kututembelea, asante Bwana.
Ya leo. Asante kwa sababu ya baba yetu ambaye ametulea Mfalme, ambaye ameweza Baba tukaweza kuwa jinsi tulivyo, sababu hakutudharau, hakuangalia unyonge wetu, hakuangalia udhaifu wetu, lakini alikuwa na imani na vile alitumaini. Baba, umetenda kazi katika maisha yetu. Mchana wa leo ninanena baraka, ninanena baraka zako juu ya maisha yake Baba. Mtende mema Bwana, vile ulimtendea mtumishi wako ukamwongezea miaka 15, hata yeye muongezee, kwa sababu ya Baba kazi ambayo ametufanyia Baba. Amefanya kazi kubwa, ametufanyia kazi kubwa. Tuliingia tukiwa ona giza, na leo tuko na nuru, maana kuna mbegu alipanda ndani yetu Baba. Mushike mkono, muongoze, mupiganie Baba. Asante kwa sababu ya mama Bwana, tunatangaza baraka zako Baba, mubariki wakati wote. Tumemkimbilia Baba, amesimama, umemsimamisha, umemsimamisha. Mama hodari, mama hodari, mama mwenye mawaidha Baba, tunakushukuru. Isipokuwa ni yeye, wengine hatungekuwa na familia. Tunakushukuru Jehova. Asante Baba, wabariki Baba, watetee Jehova, simama nao Bwana, tunakupa sifa Baba, simama na watoto wao Bwana, tuwabarikisha mikononi mwako. Tunasimama na Pastor Susan pamoja na jamii yake Baba, tunatangaza baraka juu ya maisha yao Bwana, tunatangaza kibali chako Bwana, wabariki na ukawatende mema, zidi kuwatia neno lako Bwana, zidi kuwalisha Baba, zidi kuwapa nguvu, uweza Baba, wapiganie Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Twatangaza baraka katika Pastor Kuria Jehova, anapohudumu pale Githurai pamoja na mke wake, twatangaza baraka, twatangaza kibali chako, wape kibali, mpe kibali Jehova, simama naye, mtetee katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya Mase Bwana, tunasimama na yeye Baba. Baba ukamkumbuke, mkumbuke, mtende mema, mubariki, muinue Baba, tengeneza njia mahali hapana njia Baba, unambariki, unamtenda mema kwa sababu ya kazi njema ya mtumishi wako. Wewe uliyelipa Ayubu, mulipe Baba, mulipe kazi yake Baba. Jehova ni asante kwa sababu ya Maina Bwana, tunampeana mikononi mwako Baba, mkumbuke, mkumbuke Jehova, mutende mema Baba. Tunatangaza katika haya madhabahu hawa ni watoto wa mtumishi wa Mungu aliyefanya kazi kubwa kwa sababu ya imani yake Baba. Mutetee, simama naye, simama nao Bwana, wapiganie katika jina lako Bwana. Asante kwa sababu ya Wairimu Baba, twatangaza baraka yako, twatangaza kibali chako, wabariki Baba. Tunasimama katika madhabahu haya waliposimama wakinena baraka katika maisha yetu, wakifungua minyororo iliyokuwa imetufunga, wakinena, wakitupa kibali, hata nasi tunatangaza kibali katika jamii yao, tunatangaza kibali, wakapate kibali katika Githurai. Pigania mtumishi wako Bwana, mupiganie Baba, mubariki. Natangaza baraka, natangaza kibali chako juu yao Baba. Asante Bwana, asante Yesu, maana unaweza Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.